Malikia, yani mimi nichinjwe? Ndiyo, unachinjwa kwa kukataa masharti ya malikia wako. Mfalme Sodoku. Naam mama yangu malikia. Naomba huyu Mlole achinjwe kwa mamlaka yangu mimi malikia wa hili pango. Ah, hapana malikia, mimi nipo tayari kufanya mnachokitaka. Safi sana, kumbe unaogopa kuchinjwa? Ungekataa uone tukugeuze supu ya wachawi sisi. Na kuanzia leo unatakiwa ufahamu, utakiwi kupinga jambo lolote unaloambiwa na malikia wako. Ukipinga, kifo ndo halali yako. Hapana malikia, mimi siwezi kupinga, lakini sasa kama nitaolewa huko mjini, maana yake kwamba sitashiriki tena mambo ya kichawi. Na jukumu langu litakuwa limeishia hapo, ama kazi haijaisha, bado inaendelea. Baada ya kuolewa huko mjini, kuna kazi nyingine nitakupa. Sasa tutakuwa tunawasiliana vipi? Mlole, hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya Malkia Hamida. Nitakukabidhi ungo, utakuwa unasafiri kila siku usiku kuja kuhudhuria vikao hapa pangoni. Mlole, itabidi ujiandae kesho na kupeleka mjini kwa Mpemba. Utaenda kuanzisha maisha mapya kama mke halali wa Mpemba. Na naomba mwaka huu usiishe bila kuleta mjukuu hapa kijijini. Sawa Bichiku, hamna shaka, mimi nipo tayari kwa lolote lile. Semeni mke wangu, mimi nahisi ulikuwa ni uoga wako tu. Sasa huyo Hamida alikuja kukuchukua usiku? Hapana, wala hakuja. Yule anatutisha tu, hawezi kufanya jambo lolote. Na mimi nikikutana naye sasa hivi lazima nimchane makavu kwamba kuifuatilia familia yangu aache. Mateso mme wangu, achana naye, yule ni mchawi na hapa kijijini kote watu wanamuogopa. Asije akakufanya kitu kibaya, we achana naye tu. Hapana, anatuzoea sana, lazima nimkanye mapema. We Bihindu, nampenda mtoto wako Mateso pamoja na huyo mke wake Semeni. Hivi we Hamida, kwa nini huachi kuifuatilia familia yangu? Mwanangu Mateso alikuwa kichaa kwa ajili yako. Nimeteseka mimi kumuuguza hadi leo bado tu unatufuatilia. Kwa nini? Na tena mwambie kabisa nitamfanya awe kichaa mara mbili, kwa sababu siku ile narudi mimi kutoka mjini amenifukuza nyumbani kwake kama mbwa. Mimi wa kufukuzwa kama mbwa? Sasa nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni mwanamke katili, hajawahi kutokea hapa kijijini. Hamida, mimi sitaki kabisa kurumbana na wewe. Niache, iache familia yangu iishi kwa amani. Kukufukuza pale nyumbani Mateso hakufanya kosa, ni haki yake. Angewezaje kukukaribisha pale wakati yeye ameshaoa? Hilo swala tu la kufukuzwa mimi limenikera, lazima nilipize kwa hilo. Alafu yule Semeni ana maneno ya shombo. Usiku wa kuamkia leo nilikuwa na ratiba za kumbeba kwenda kumnasa makofi kichawi, lakini nimeshindwa kwa sababu nilikuwa na ratiba nyingine. Sasa leo nasemaje? Leo nambeba Semeni usiku namchalaza makofi, alafu nakuja kukuchukua wewe Bihindu. We mtoto wewe Hamida, mimi nimeanza kutangulia kuliona jua, hunitishi chochote. Sasa mimi nakwambiaje, chezea hangine hangu hagumu, yaani chezea sehemu zote, lakini sio Bihindu. Nitakuja kukufanya kitu kibaya uumbuke kwenye hiki kijiji. Sasa tutaona mimi na wewe nani mkali wa hayo mambo leo usiku. Mlole, mimi najuta kuungana na yule mchawi. Majukumu yake ni magumu, yani sielewi nianzie wapi. Ila ndo hivyo sasa, ishakuwa, itabidi nikubaliane na hali. Yani hapa uchawi uchawi tu, ngoja niende huko mjini. Mlole, nimekuwa mchawi sasa. Mateso mwanangu, itabidi niwapeleke sehemu mkapate kinga, kwa sababu kuna mchawi anawasakama. Hamida ni mchawi gwiji, anawasakama hapa kijijini. Mimi mwenzenu nipo vizuri, yani nipo vizuri kabisa, sina wasiwasi naye, lakini nyie hamjapata hiyo kinga, lazima muipate ili kukabiliana naye. Ila kwa nini Hamida anaendelea kutufuatilia tu mama? Tumemkosea nini sisi? Mwanangu Mateso, hizo ndio hila za wachawi. Yaani kosa kidogo tu, hata kama hujamkosea, lazima alipize kisasi, na analipiza kisasi cha kufa kabisa. Kwa hiyo lazima mjiweke kinga.
Hi, mbona sielewi? Hapa ni wapi tena? Nimefikaje sehemu inayotisha hivi mimi? Wewe ni nani unayenilamba makofi? Mbona sikuoni? Na kwa nini unanipiga bila sababu? Jitokeze sasa, nataka kujua kwa nini unanipiga bila sababu. Unatamani kuniona eh? Mimi hapa ndo naye kulamba makofi. Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako, kila siku nitakuwa nakuleta hapa na unakula makofi kama kawaida.